MATIKO Cup mwaka 2024-25.
Asante. Anaitwa Esther Nicholas Matiko, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mara, lakini ni mkurugenzi wa Matiko Foundation, foundation ambayo ndio ina sponsor mashindano ya MATIKO Cup. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha hili, na tarehe 3 ndio tunaenda kufanya uzinduzi wa kihistoria wa MATIKO Cup katika ligi zote zinafanyika Tarime. Nafikiri inaenda kuwa ni uzinduzi wa kihistoria kabisa. Tuna timu 20 zinaenda kushiriki ambazo zimejisajili, wachezaji ndani ya Tarime, wengine wametoka mji wa Tarime, wengine wilaya ya Tarime, wengine wametoka mkoa wa Mara, wengine wametoka mpaka nje ya mkoa wa Mara, wengine wameniambia hata wametoka nchi jirani ambazo wanakuja kucheza hizi timu zetu za hapa. Lakini lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba inakuwa ni ligi ya msisimuo, ligi ambayo inaenda kuibua vipaji vya Watanzania wanaoishi Tarime, Mara na Tanzania kwa ujumla, lakini hata na watoto wengine wa Afrika Mashariki ambao wanaweza kuwa wamealikwa kuja kushiriki kwenye hizi ligi, tuweze kuibua vipaji vyao, kuhakikisha kwamba hawaishii kwenye hizi ligi ambazo tunazifanya tu hapa wilayani au katika jimbo letu la Tarime mjini, lakini wanaweza kuonwa na kushiriki kwenye ligi mbalimbali, ligi daraja la kwanza, lakini hata ligi kuu ya Tanzania, na hata wanaweza wakajiendeleza zaidi wakaenda kucheza na nchi zingine. Kwa hiyo tuna timu 20. Hizi timu 20, timu 19 zimetoka ndani ya mji wa Tarime na kuna timu moja ambayo imetoka kwenye halmashauri ya wilaya ya Tarime ambayo ni timu kutoka kata ya Susuni imealikwa. Kwa hiyo tuna timu 19 kuongeza na hiyo ya Susuni na kwa 20, timu ambazo zimejiandaa, zimejifua kilivyo. Watanzania wa wilaya ya Tarime, mji wa Tarime wajitokeze kwa wingi, hata ndugu zetu wa Rorya waje kuhakikisha kwamba wanashuhudia MATIKO Cup. Tunapoenda kuanza, tutaanza na uzinduzi kwa mchezo wa mpira wa kikapu basketball ambao utafanya pale TTC kuanzia saa 3 mpaka saa 5 hivi. Kutakuwa kuna basketball kwa upande wa wanaume watafanyia uzinduzi. Nitamani sana tuwe na netball, lakini inaonekana organization yake imekwama kidogo, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba ile michezo mikubwa mikubwa, kwa maana netball, volleyball, handball ambazo ziko ndani ya mji wa Tarime ambazo zimefeli kufanya wakati wa uzinduzi, basi zije kufanya wakati tunafunga mashindano ya MATIKO Cup, walau katika kuchagiza, ili itatupa mwanga kuona kwamba hatuishii kwenye football, tuje kufanya na michezo mingine, tuwe na ligi zao. Lengo kuu ni katika kuibua vipaji. Lakini siku ya uzinduzi pia tutakuwa na michezo mbalimbali. Tutakuwa na pool table pale, tutakuwa na draft, tutakuwa na karata, tutakuwa na bao. Hiyo ni michezo chagizi siku ile ya ufunguzi, kwa sababu ipo kwenye programu zetu za Matiko Foundation. Kuhakikisha pia tunafanya mashindano ya kata. Yaani kuna timu kutoka kata zote ambazo zitakuja kushindana kwenye pool table, kushindana kwenye draft, kushindana kwenye bao, kushindana kwenye karata. Lakini kuna hii michezo ya kitamaduni ambayo siku zote tukifanya MATIKO Cup au tunafanya Simba Day tunawashirikisha. Tunaomba Watanzania ambao wapo watapata fursa hii wajitokeze, wana Tarime, njooni mkimbie. Kuna zawadi nono tu kwa ambao watakimbia riadha mita mbalimbali, lakini michezo ile ya kitamaduni kama kukimbia na gunia, kukimbia na kijiko, sio kufukuza kuku, sio kufanya nini, tutakuwa na michezo mingi mingi. Na kwa kweli tunatarajia kuwa na uzinduzi ambao ni mchangamfu, ambao unaitangaza Tarime kwa michezo mbalimbali. Tunatambua kwamba wilaya Tarime na mkoa wa Mara tuna vipaji, tuna watu wana vipaji mbalimbali. Hebu tukavionyesha sasa ili iwe hata challenge. Leo tumefanya football, tuweze kuwekeza na kwenye riadha. Siku moja tu tuwe na mashindano ya riadha mwezi mzima tunatafuta vipaji. Siku nyingine tuwe na mashindano ya kitu fulani, pool table. Pool table sasa hivi mpaka kuna chama cha pool table, nimeona kuna mashindano yamehitimishwa. Hebu tuweze kutoa na Tarime waende wakashiriki kitaifa na hata waweze kwenda kushiriki katika ngazi ya Afrika na ngazi ya dunia. Kwa yote anawezekana kupitia MATIKO Cup, kupitia Matiko Foundation. Niombe sana wana Tarime mjitokeze kwa wingi. Uliniuliza kuhusu usajili. Tulitoa muda sana kwa watu kujisajili. Timu ambazo zimejitokeza ni 20 tu. Sasa hivi nafikiri dirisha la usajili limeshafungwa. Kwa mfano leo kuna timu moja ili drop, mwanzoni ilikuwepo timu ya Mafundi FC lakini wame drop. Kwa leo kuna wenzetu wameingizwa na wamepewa deadline. Ndani ya siku 2 hizo hakikisha wamesajili kufikia tarehe 3 asubuhi kabla ya saa 4 wao wameshawasilisha fomu zao za usajili wa wachezaji wao ili ziweze kupitiwa na hizi uongozi wa hizi timu 19 kujihakikishia kwamba kuna masharti wamewekeana kwamba wachezaji kweli ni wako eligible kucheza au la. Kwa hiyo tuna timu 20 na Dirisha la usajili limeshafungwa. Kama kuna timu ilitamani kuja kujisajili, basi subiri MATIKO Cup ya awamu nyingine.
Labda unaweza kutukumbusha wasikilizaji ambao wanakusikiza sasa hivi na ambao wanakufuatilia, uzinduzi huo utakuwa ni tarehe ngapi?
Uzinduzi utakuwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2025, na tutaanza uzinduzi huu kwa mechi ya mpira wa kikapu wanaume Young Vita vis-a-vis nafikiri sio na timu gani ambao watacheza pale viwanja vya TTC kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Timu zote za kiume hizi ambazo zinashiriki na mashabiki wao wote wajitokeze kwa wingi ili tuwashuhudie hao ndugu zetu wa mpira wa kikapu. Baada ya pale tutaenda sasa uwanja wa Shamba la Bibi kuendelea na michezo mingine ambayo tumehitaji awali kabla ya uzinduzi, ambao tutakuwa na hiyo pool table, tutakuwa na draft, tutakuwa na bao, tutakuwa na karata, tutakuwa na hizo kukimbia na vitu vingine. Wanatarime mjitokeze kwa wingi. Baada ya pale kutakuwa na zoezi sasa la ugawaji wa vifaa kwa timu zote 20. Tutatoa pale sanjari na zawadi kwa michezo ambayo imefanyika hiyo siku ya uzinduzi.
Kuna kitu nilikuwa natamani nijue, mbona mmebezi sana kwa upande wa kiume sana, wanawake wenyewe hawahusishwi?
Nitamani sana, kwa mfano kwenye hata uzinduzi nitamani kupata timu ya kike ya football. Kama nakumbuka hata kwenye Simba Day walicheza timu za kike mbili kutoka wengine kutoka Mwera Vision sio na wapi. Lakini this time along nimejaribu kutafuta, tumekosa hata timu ya kike ya kuweza kufanya uzinduzi kwa upande wa football. Sio tu football, hata netball pia tumeweza kukosa. Kwa mimi kupitia hapa nitoe rai. Natamani siku moja nikifanya MATIKO Cup, basi wakati ya kiume anaendelea, sanjani ya kike yawepo, ili tuweze kuwa na sisi siku moja tuwe na Tarime Queens kama hivyo Bunda Queens, watu wakashiriki ligi ya wanawake, ligi kuu ya wanawake kutokea Tarime. Inawezekana, tuna vijana. Kwa mimi nitoe kama ni challenge nimeiona, niendelee kuhamasisha vilabu mbalimbali hivi ambavyo tuko navyo hivi 20 hivi, vihakikishe pia vinahamasisha wanawake, wanakuwa pia na vilabu vya wanawake wanaocheza mpira wa kiume. Kwa hiyo hii ni challenge tunaitoa na sio tutaendelea kuiongea ili hata mwakani tunapokuja kufanya MATIKO Cup basi tuwe tuna MATIKO Cup kupitia wanawake vis-a-vis na wanaume wanacheza huko na huko wanawake, ili tuweze kuhakikisha kwamba siku moja katika hizi timu 20 kwa mfano ambazo zinaweza kushiriki, natamani siku moja timu moja itoke hapa iende ipande ipande iende ligi daraja ya kwanza iende mpaka ligi kuu. Tusiwe tuna Biashara United kutoka Musoma, tuwe na timu yetu ambayo inatoka hapa Tarime ambayo inaweza kwenda kashiriki mpaka ligi kuu. Vyote vinawezekana.
Mimi nikushukuru.
Asante sana, nawashukuru sana Sachita. Asante.
MATIKO Cup mwaka 2024-25 ni timu za mpira wa miguu zipatazo 20 kushiriki sanjari na michezo mingine. Itakuwepo michezo ya bao, pool table. Hivyo bara zima litaanzia katika viwanja vya TTC Tarime mjini, ambapo wababe wa basketball mkoa wa Mara watasuguana kisha kumpata mshindi mmoja tu katika mechi hiyo. Sasa unaanzaje kukosa? Mshindi ataondoka na zawadi nono kabisa. Yes, nisikilize, uzinduzi wa mchongo mzima ni tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2025. MATIKO Cup 2024 2025 inapewa nguvu na Matiko Foundation.